Tuko sokoni hapa Mwanga.
Ni aje? Jamani wazima.
Zunguka kule.
Hamjambo. Mambo ya Dakayo. Kwema wazima. Wa afya. Wazima jamani wazima. Mambo vipi? Wa afya. Mambo oye. Oye.
Taratibu. Taratibu, sawa?
Wazima.
Taratibu.
Wa afya.
Zunguka kwa mbele, zunguka kwa mbele. Zunguka kwa mbele.
Nashukuru sana.
Ebane, migebuka tena bwana.
Nashukuru sana. Hii ni migebuka bwana.
Ngoja tupite kidogo. Wewe nani? Wewe Kevin, wewe zunguka kule.
Jamani wazima.
Yaani wewe kisha huko kwa mbele. Wewe kisha huko huko.
Wa afya.
Pita mbele.
Mambo kwema. Mzee mwenzangu. Uko vizuri? Umeshika na mgebuka kabisa.
Atakuja kuchukua. Atakuja kuchukua.
Hongera mzee.
Unaenda wapi? Ngoja kwanza. Utapiga.
Mambo ya Mwanga, mambo.
Hapa jioni ambalo kiuhalisia tulilitengeneza wakati nilipokuwa diwani kwa lengo la kuhakikisha wafanyabiashara wanapata sehemu ya kufanyia biashara zao na kupata riziki. Na ndio maana umeona wana furaha wakiona, kwa sababu kiuhalisia familia nyingi zinakutana hapo kwa ajili ya kujipatia riziki. Wengine wanakuja kununua vyakula, wengine wanakuja kuuza vyakula. So that is very nice.
Haya bwana.
Niko vizuri sana. Nashukuru sana ndugu zangu. Mambo vipi? Mko vizuri? Biashara zinaenda. Kila kitu kinaenda vizuri. Nashukuru sana. It's very nice. Thank you, thank you very much. Ah, kubali. Nigangwe. Mambo vipi?
Mambo.
Ujambo. Mambo. Nashukuru sana. Vipi? Mko vizuri? Biashara zinaenda? Yeah? Nafurahi sana kuona mna furaha. It's very nice, very nice. Tumawese tunaenda.
Uje tena sasa Levo ugombee.
Unajua haya ni mawese. Nakuja. Takuja kugombea, msio na wasiwasi. Mambo vipi? Ujambo? Bana vipi ndugu? Kama kawaida. Bana,
Mbona mtindo viatu vinakuvuka wewe?
kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Mwijaku nadhani umeona ile unavyosema kipenzi.
Hii ni asli.
Yes.
Tunaposema asli ya soko, ana upumbavu wake.
Yes. Yes.
Lakini sehemu ambayo aliipigania wakati yuko upinzani ni kuhakikisha wakina mama, kwa sababu sifa kubwa ya watu wa Kigoma, wakina mama wanapenda kujishughulisha.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wanajishughulisha, wanakwenda wapi? Wanakutania wapi kuchuuza? Watachuuzia wapi? Mtu ana samaki wake, ana dagaa yake, atachuuzia wapi? Sasa huyu bwana akasema hapana. Mbali na wakati mgumu wa uvutano, akasema mimi nitahakikisha kupaka. Na kweli hapa alipigania sana.
Yes.
Kwa sababu hii sehemu ilikuwa hawataki.
Hawataki kwa sababu hii ni barabara.
Akasema hapana. Hapa wakina mama wanatakiwa wachuuze. Kwa hicho alichokifanya tulisimama tukamwambia ana ujinga wake. Na mimi nilimpigia Zitto Kabwe siku saa 6 usiku. Nikamwambia alichokifanya huyu bwana kina tija ambacho mpaka leo.
Ogo. Wali kweli. Bana moja ngoja.
Kwa hiyo ngoja sijamaliza.
Hivi kwa nini inaitwa soko la usiku?
Yes. Ili soko hii ni barabara. Hapo unavyoona usifikiri ni soko hili. Ukionyesha hivi, onyesha round. Ukionyesha hivi, hii ni barabara. Ukionyesha na huku juu, geuka huku nyuma. Mpaka kule juu ni barabara. Sasa hii barabara wakati nafikiria kuibadilisha ili wafanyabiashara wafanye biashara hapa, tulikubaliana kwamba mvutano ulikuwa kwamba huwezi kujenga soko barabarani. Umeelewa vizuri? Nikawaambia barabara itaendelea kuwa baki kwa barabara. Sisi tutaanza kuanzia saa 10 jioni, tutafunga mageti, watu watafanya biashara mpaka saa 6 usiku, watu watatoa meza zao, magari yataendelea kupita kuanzia saa 6 usiku mpaka kesho tena mchana saa 9. Saa 10 watu wanaingia kufanya biashara. So Kwa hiyo linatumika kama kwa maeneo mawili.
Maana ina faida mbili.
Inatumika kama barabara, lakini inatumika kama watu kuuza.
Na watu kuuza.
Lakini sasa hapo ikaja changamoto nyingine kwamba unawezaje kutengeneza sehemu kama hii lakini hamna huduma zile za kijamii kama vyoo na vitu kama hivyo. Tukaingia mkataba na baadhi ya wenye nyumba wa hapa karibu ambao wao walijitolea kutoa maeneo yao ili tuyabadilishe viwe vyoo kwa ajili ya vya public.
Vyo vya public sasa.
Lakini baada ya hapo akatokea wadau wengine ambao wakasema, Baba Levo, kwa nini uingie tu kwenye nyumba za watu? Sisi tutatengeneza vyoo kabisa kwa ajili ya kufanya biashara.
Sawa, Mwijaku ameacha udiwani na haingii kwenye siasa tena.
So biashara inafunguka. Yes. Yes.
Unahisi inaweza kana madhara makubwa kwa wana Kigoma? Wana Ujiji?
Hapana, sio madhara kwa sababu umeona kama leo tumekuta bado watu wanapatumia hapa.
Yes.
Pangekuwa pameondolewa.
Yeah.
Maanake huyu hata leo simwombee yafe, hata akifa ni mpumbavu, hata akifa maanake unajua mtu akitaka kusema bana hii ni legacy kaiacha mtu
Yeah.
Yeah, for sure.
fulani. Anaweza akasimama watu wakaendelea kumwombea dua. Hao wote watakavyochuuza kurudi nyumbani kwao, huyu anapata thawabu akiwa kaburini.
Yeah.
Yeah, kabisa. Hongera sana Baba Levo.
Kwa hiyo kama ingekuwa imeondoka,
So na furaha sana. Wote Mwijaku na ndugu yangu, karibuni Mwanga.
Tumekuja kusupport.
Hii ndio Mwanga Night Market. Mambo ni mazuri sana. Mambo vipi?
300. Ni chumvi laini nyeupe isiyokuwa na mchanga wala jiwe kwa shilingi yako 500, kikombe kikubwa shilingi yako 300.
Kuachia na kuachia kata hii.
Unaweza?
Uje upambane hapa. Aje apambane Mwijaku hapa.
Sasa Baba Levo, tu tunaongelea vitu vingine tuingizie kitu kimoja.
Yeah.
Ni chumvi laini nyeupe isiyokuwa na mchanga wala jiwe kwa shilingi
Juzi nimeona Mwijaku njoo na wewe. Juzi nimeona Harmonize amejaribu kuandika post.
Achana na mambo hayo.
tuongee mambo ya
500, kikombe kikubwa
Tuache.
msingi bwana wewe.
shilingi yako 300.
Tupo Kigoma, tunaangalia maendeleo ya
Tuko Kigoma kwenye mambo ya soko letu.
Basi na wewe
Kigoma.
Hatutaki.
ananipiga sasa.
Mambo ya Kigoma, tunataka mambo ya Kigoma.
Hatutaki.
Tupo kwa maendeleo ya Kigoma.
Usinipige tena, unaona?
Uko vizuri kama kawaida.
Umeona kama wewe unajua pilipili
Hii ni karanga.
ambayo unatia kwenye unaunga kwenye chakula.
Hii ni karanga hii unaweka kwenye kisamvu, kwenye mboga mboga yoyote na kila kitu unaweka hii. Karanga safi kabisa ambayo imesagwa kutoka Kigoma.
Kuna ndogo, ndogo na kubwa.
Kuna ndogo.
Na hizi hazisagwi na mashine.
Hii kubwa shilingi ngapi? Hii 500 aka 100 100, umeona?
Zinasagwa kiasili. Umeona?
500 kwa 100 100.
Sasa unaweza kuchoka kupeleka kwenu.
So very nice.
Okay.
Nitakuja kuunga. Hongera mama, tutakuja kuunga.
Mama, tutakuja kuunga mama. Surprise sana.
Wewe una dini na bamia huziachi. Hata huyu kuta bamia.
Dogo sobao unatutinga. Eh bane, all in all sisi tunapenda kuongelea mambo zaidi ya kimaendeleo.
Tuongee mambo ya msingi. Kabisa.
Hatupendi kuongelea mambo ya mivutano na nini. Mama, uyoga, wewe njoo uone hapa ni uyoga.
Njoo.
Unaujua uyoga?
Huu ni wa asili.
Huu ni wa asili. So uyoga wenu wa Dar es Salaam unakuwa na sumu na nini?
Uoga una ukoko hatari. Umeona uoga ulivyokuwa mzuri?
Tough kabisa.
Sasa mtu ukichukua huu unauchemsha tu.
Yes.
Basi usitie chochote.
Unachemsha unachanganya na nini?
Raha ni hivi hivi wenyewe ndio mtamu.
Chuku chuku. Nashukuru biashara inaenda vizuri lakini tunapata riski.
Ndio sasa chukuchuku.
Mimi nafurahi nikiona bado mnapenda kupata riski kwa kweli.
Na nyanya
Thank you very much.
Sasa soko kubwa sana.
Sasa nilikwambia tulikutanisha hapa mwanzoni, tulikutanisha hapa familia wafanyabiashara 250. Lakini this time unaona ni maelfu kwa sababu kila mtu anaona sehemu yako.
Yeah. Anataka kuja huku, yes.
Yes, wanapata riski na hicho ndio kitu cha msingi.
ni sehemu ya riski
Ukiwa wakati uko diwani, walianza labda wafanyabiashara wangapi kwenye soko?
Yeah. Wakati nalianzisha tuliandikisha wafanyabiashara 250. Umeelewa vizuri?
Sasa hivi ni wengi.
Lakini this time tayari washafika maelfu. So it's very nice. Huyu hapa anaitwa Said Swed Scott. So bana mchezaji wa zamani wa Yanga.
ambao ni mchezaji mkubwa.
So bana mtu anapiga mashuti.
Said Swedi.
Salamu, salamu.
Unajua Said Swed Scott.
Kwema. Mko salama?
Huyu ni mpiga kura wangu.
Mambo vipi?
Yeye anakaa nyuma hapo, ndio nyumbani kwao, ndio wazee walituzea tangu tukiwa wadogo.
Hawa ndio nguli, hawa ndio walioibeba Yanga.
Said Swed Scott. Bana, mimi nilikuwa nasema, nilikuwa nataka nimwambie tena, bora niko na Mwijaku.
Hawa ndio walibeba.
Sisi kama maambassador wa Silent Ocean tunaona mtu kama wewe hatuwezi kukubali nanili yako ikapotea. Kwani asiwe kocha? Kwani asiwe kocha?
Legacy yako kubwa irudi, kwa sababu tayari tuna matajiri, tuna wawekezaji kama Silent Ocean.
Kwani asiwe kocha? Kwani asiwe kocha? Yes. Yes.
Huu ni wakati sahihi wa kurudisha nyumbani.
Yes.
Tutengeneze timu, tukukabidhi wewe.
Tukabidhi.
Udhamini tunao. Silent Ocean, hela zipo.
Hela zipo, hela zipo.
Inshallah.
Ni yeye kutia pesa, ni wewe kutupa
Hela zipo.
Inshallah.
utaratibu.
Utupe tu taratibu gani?
Inshallah.
Mahali baada ya magharibi, baada ya Ishai, kaa chini, chagua vijana, chagua kambi, tuipeleke Silent Ocean pale.
Yes.
Tukuweke, wewe ndio usimamie, kwa sababu wewe ni tuni ya nchi hii.
Hii kwa kweli.
Inshallah.
Nani asiyejua mchango wako ndani ya Yanga?
Said Swed Scott.
Naam.
Leo Yanga ipo chini ya Sunderland GSM ni kwa sababu ya kazi yako wewe. Wewe usingofanya vizuri, Yanga isingekuwepo. Uongo kweli?
Yeah.
Kweli tupo pamoja.
Uongo kweli?
Nakubali.
Tuko pamoja.
Unakumbuka ulipokuwa unanyosha Simba?
Unakubali hilo?
Tuko pamoja.
Bana, Said Swed Scott ni
Huyu ndio Said Swedi.
Tunaifanya kazi.
mmoja kati ya watu walikuwa anaweza kupiga mashuti
Heshima yako.
Na
Shuti hatari.
Heshima yako sana.
zaidi ya Roberto Carlos.
Hutaki kuingia tena kwenye mpira?
Anaweza kuwa kocha, anaweza kuwa kocha.
mpira, mimi nipo kwenye mpira. Mimi nipo kwenye mpira, mimi ni match commissioner.
Hapa mechi yote Kigoma
Sasa hivi
Ni match commissioner.
lazima umuone huyu.
Na nataka kusoma mpango kusoma diplomasia ya CAF.
Ili wazo la Baba Levo unaliongelea.
Yote yako sawa tu. Yote
Na hii ni hina, ni sunna. Hii ni hina, ni sunna katia. Ama sivyo?
Inshallah.
Ni sunna hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mambo vipi? Mnaendelea vizuri eh?
Very nice. Mimi kwa kweli nasikia furaha sana unapokuja unakuta watu wanafanya biashara.
Nipo.
Naambia kiongozi wangu, mama anaenda kama kawaida.
Safi kabisa.
Hapana.
Watu wanakutaka Baba Levo.
Safari namrudisha.
Ugombee tena.
Na sasa hivi atakuja chini ya CCM.
Nigombee tena. Tutaona, hamna shida.
Mwijaku.
Namleta.
Gombea huko.
Nakuja. Hilo limeisha.
Yeye aende akagombea Kazura mimba ndo kwao.
Kazura mimba huko.
Nakuja ndugu yangu. Na huyu namrudisha kwa chama, kwa tiketi ya CCM.
Sitaki kutaja mambo yako hapo.
Lazima uingie kwa tiketi ya CCM.
Stop.
Kama vile mimi unavyonanili.
Kwa nini hutaki kuingia kwenye siasa tena?
Wewe si ndugu yangu.
Sisi yako azela.
Baba Levo, kwa nini hutaki kuingia kwenye siasa tena?
Jamani. Bado sijaamua
Walimfilisi. Si walimfilisi na kumfunga. Kwani hujui?
bado sijaamua kuingia kwenye ndugu yangu unajijua huyo raia wako.
Ulishapata kweli kweli.
Asi unatafuta.
Unajua huyu hawezi kuingia kwenye siasa sasa hivi, amesha base kwenye muziki.
Mimi nimesha base kwenye music. Mambo vipi? Maembe. Unaona maembe haya? Ukitaka vitu ambavyo ni natural kabisa, maembe vitu kama hivyo. Safi kama machungwa.
Machungwa haya.
Safi kabisa.
Anatoka hapa Kigoma.
Hapa hapa mama Sai.
Mama, shikamoo.
Shikamoo kabisa. Uko vizuri?
Maraba baba.
Baba niambie. Mambo ni mazuri. Ukitaka asali ya nyuki.
Hadi sumu ya panya
Oyo!
Asali ya nyuki. Ukitaka mambo ya asali yenye ambayo iko powerful. So that is very nice.
Pita twende.
Lama sahau ni kuzungusha gari tu.
ndugu zangu ni vigodo wapo hapa. Kazungushe.
Tuchukulie pale chini. Lama mwisho pale.
Sawa.
Mama, ngoja ngoja, vipi hali yako?
Baba Levo. Okay.
Kwema. Sasa umeona huyu mama ndio matunda amemkuza.
Hey.
Biashara yake ni ya matunda, hajawahi kubadili.
Biashara yangu matunda wala sijawahi kubadilisha.
Hajawahi kubadilisha.
Mama, mbona unaongea kama Kichaga?
Mimi hata wala sio Mchaga mimi.
Mchaga huyu. Wewe.
Wewe msikii.
Kweli.
Wewe usikii nafikiri.
Unakulia nyumbani.
Wewe nakuja unaisikia kabisa.
Hawa ndio wakongwe kwenye soko hili.
Yaani si ndo wakongwe wa hili soko.
Wazawa. Huyu matunda yoyote ukitaka nenda.
Hongereni sana.
Wamehangaika nalo.
Umeona?
Mabomu amepigwa.
Hii ndo barabara.
Baba Levo, barabara yako hii.
Wao wanajua. Mimi na kiuhalisia mimi nafurahi kuona wanapata riziki. Hilo ndio la msingi.
Yeah, hilo ndio la msingi sana. Tunakupenda sana.
Wanapata fedha na
Unachukua unapokea upendo mkubwa sana Baba Levo kwa.
baba anashikamoo mzee wangu. Uko vizuri. Mambo ni mazuri sana.
Habari salama.
Bwana nimefurahi sana kukuona.
Habari ya siku.
Mambo ni mazuri sana. Mambo yanaenda.
Karibu tu.
Tuonane baada ya heka heka hizi. Tuonane mzee wangu. Mambo ni mazito sana. Nashukuru sana.
Baba Levo, biashara ya huku watu wanasifia sana vitenge na nini.
Ukitaka kuuliza wakina mama ambao wanamjua Baba Levo tangu akiwa anatembea kifua wazi.
Mama shikamoo.
Hapa.
Mama shikamoo.
Marhaba.
Hapa. Unaona tulikuwa tunamuita mama macho ya mzungu.
Kwema ni heri. Amjambo.
Na jicho lake si unaliona?
Ni mzungu.
Baba Levo ameacha tena siasa jamani. Mmefurahi hicho mnatamani arudi?
Atamwekea pesa tarudi. Mungu atamwekea pesa tarudi.
Watu wanataka urudi Baba Levo.
Kweli? Hamna shida.
Oh.
Ona wakina mama hao.
Ni watu ambao mambo ni mazito sana. Bana ndugu yangu vipi? Niambie. Nakubali bado unaendeleza biashara ya mtumba. Very nice. Mimi nafurahi kuona kazi zinaendelea.
Lazima pia kukuona sana.
Haya, nafurahi. Kazi inaendelea, kazi inaendelea. Hakuna shida, hakuna wa kuang'oa hapa. Hapa baraka zote zilishapokea. Yes, viongozi wote wa serikali wanakubali.
Izasimikwa. So
Mama, mambo niendaje? Miogo hii inaitwaje? Mwanaidi. Kuna ile nyingine inaitwaje? Bungarabutu.
hii inaitwa Mwanaidi.
Na ni mtamu, huwezi kukuta mzizi huu.
Unasikia huu muogo unaitwa mwana. Huwezi kuta mzigo.
Tazama.
Ni kadoti tu. Ukitoa cha biashara imekwisha. No, that why Mwijaku, mkoa wetu wa Kigoma umebarikiwa kila kitu unachokitaka.
Chochote.
Huu muogo unaitwa Mwanaidi. Ndugu yangu endelea kuuza Mwanaidi. Nafurahi sana.
Pambana, pambana mama.
Very nice. Baba vipi? Uko vizuri? Unajiuzia tu viazi Ulaya. Baba vipi? Mama, nakubali. Nakubali, nakubali sana. Nakubali sana.
Soko liliitwa Marungu kwa sababu yako.
Kwa sababu ya liliitwa soko Marungu kwa sababu
Kwa nini marungu kwani?
waliitwa kwa sababu polisi walikuwa wanawapiga watu.
Ah, okay, Zambarau.
Watu walikuwa wanapigwa marungu kwa watu. It's very nice, lakini nadhani unaona jinsi watu wanavyofanya biashara wanapata riski.
Yeah, tumeona live. Yes. Yes.
Angalia ni familia ngapi ambazo ziko hapa zinapata riski. Sasa hizi jamani.
Nyingi sana.
Kama kawaida, mko vizuri. Oh, wewe tena wakongwe wa soko.
Wakongo wa soko.
Mambo ni mazuri.
Kwetu.
Mmoja kati ya wapiganiaji wakubwa sana wanaolipigania hili soko hapa.
Yani acha kusema.
Hapa hii mashine. Wewe waone hivi hivi wana miaka na miaka.
Yani nakwambia ni mtihani. Acha kusema.
Uko vizuri?
Hongereni sana, hongereni sana.
Nashukuru sana. Mambo ni mazuri sana. Tunachokitaka mambo. Umetoka vijijini uwanja huu. Uwanja. So nadhani unashuhudia utofauti.
Yeah, nilikuwa nazungumzia masuala la vitenge na nini.
Yes,
Kwa Kigoma.
Na ndio biashara kubwa.
Vitenge mara nyingi wako wanatoa vitenge original kabisa kutoka Kongo. Kabla China hajaanza kufyatua vitenge kutoka China. Lakini vitenge vingi vilikuwa vinatoka Kongo. Nadhani nakumbuka.
Na vinachukuliwa Kigoma.
Kigoma hapa and then ndo vinaanza kwenda Dar es Salaam na sehemu kama hizo. Umeona bana, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kila zama zinabadilika kutokana na teknolojia na vitu kama hivyo. Yes. Sasa hivi watu hawategemei vitenge peke yake. Watu wanauza mashuka, watu wanauza biashara yoyote ambayo unaweza ukaifanya ukapata riziki. Sasa ukiangalia kule tulikuwa na tunaonyesha matunda na nini na vitu vingine.
Jamani, mko vizuri?
Hapa ni wauza mitumba sasa.
Hongereni, mnaupiga mwingi.
Mambo vipi?
Mnaupiga mwingi sana.
Uko vizuri?
Uko vizuri? Pambaneni, pambaneni. Nipo, pambaneni mama. Pambaneni. Sifa ya mwanamke ni kupambana.
Upendo mkubwa sana Baba Levo huu.
Huu upendo mkubwa umetengenezwa haikuwa.
Nisikize, hii ndio sifa ya Kigoma.
Yeah.
Sasa ili soko wakati linatengenezwa ilikuwa na changamoto nyingine ilikuwa inakuja kwamba itakuwaje kuhusu umeme. Watu watapataje taa? Baba mambo vipi? Naambie ya jana. Kama kawaida hii. Umeona? Itakuwaje kuhusu umeme?
Tana nini?
Watu wataishije humu usiku bila umeme? Tukaenda kuomba na tukapata taa. Na maana ukiangalia hapo utaona kuna taa za sola.
Za sola nimeziona.
Umeona hizo? Zimefungwa taa za sola.
Nyingi sana nimeziona kutoka
Kwa lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha inapofika usiku taa zinawaka kwa ajili ya kuweza kuwamulikia watu. Kuna watu wengine ni watu wa hovyo
watu.
Ushageuka?
ambao ukiweka taa kama hivyo anakuja anaharibu huo muundombinu, anaharibu kwa ajili ya kwenda kuuza apate hela ndogo ndogo za utoto.
Anang'oa anafanya nini? Hivi mtu anaweza akajiuliza, ili soko la usiku ni mpaka asubuhi au saa ngapi linafungwa?
Mwisho saa 6.
Saa 6 usiku.
Usiku eh?
Saa 6 usiku. Baada ya saa 6 usiku hapa ukija unakuta hakuna chochote hapa. Hawa watu wote wameshaondoka.
Na wanafuata sheria vizuri.
Yes, na magari yanapita kama kawaida.
Ah, okay.
Waso bana, kesho yake wanakuja wanarudisha. Ukija hapa saa 10 unakuta watu wanapanga vitu, wanafanya biashara na wanapata riski ya.
Wanafanya biashara na kila mtu anajua eneo lake.
Yes, anajua eneo lake na hawezi kuingilia.
Hii love ambayo unayo kwa wana Kigoma Baba Levo na hii ni kubwa sana. Una chochote ambacho unawaza kuwafanyia watu?
Mimi nadhani kwa level ya udiwani tushavuka. Hiyo level tumeshavuka sana. Au sio bana? Tunatakiwa tuende kwenye level nyingine tofauti. Na Mungu akijalia tutaona mbele, kwa sababu sisi anachopanga kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Baba niambie, ndugu yangu nakubali.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Kwa nini watu walitaka soko liwe barabarani na isitafutwe sehemu nyingine?
Aha.
Sio soko kuwa barabarani kwanza.
Yes, kwa sababu moja. Ukiangalia natural ya wafanyabiashara wote wadogo wadogo, hata Kariakoo, hata Kariakoo, hata Kariakoo, yes.
Ni kama kule mnaoita wamachinga. Mnaoita wamachinga.
Wafanyabiashara wadogo wadogo na barabara ni Kurwa na Doto.
Yes, kweli.
Yeah,
Ndio sehemu zao za
Hapo
yani wewe hata
uharaka.
huwezi kuwatoa.
ufanyeje utawarudi, ukiwatoa hapa utawarudisha tena hapa hapa, wataenda sehemu nyingine ya barabara.
Yani
Wao wanapenda kufanya biashara kwenye barabara, mtu akipita anafika anachukua risk, yes, anaondoka.
aone biashara.
So that is. So thank you very much. Tukua Kigoma soko la jioni, nimekuja kumtembeza ndugu yangu Mwijaku. Umeona ndugu yangu.
Ndio hapo jamani kwamba
Na wewe kama kipenzi cha Watanzania.
Hii tunaposema legacy, una wewe wako umeiacha.
Yes.
chochote naahidi Mwijaku kwa hiki alichofanya Baba Levo?
Tumeacha legacy. Naambia tajiri.
Namrudisha kwa cheo kingine, lakini nitamrudisha kwa tiketi ya CCM.
Ah, okay.
Hilo linawezekana kwa sababu tayari mahaba umeona alichokifanya ni kikubwa.
Swala la kwenda CCM kutumia vyama, mimi hapo umeona kwenye soko hili hatulizani vyama.
Wana hakuna mtu mwenye kila CCM wapo, Chadema yupo.
Wala watu kila mtu anauza Chadema yupo.
Yes, yes.
Mimi nataka kuwa kiongozi, mimi siangalii mambo ya vyama.
Okay, sawa.
Ndio nitamleta huko.
Let's go, let's go. Hapa ni soko la Mwanga la kina mama la usiku, na kama unavyoona tumekuja na Baba Levo pamoja na Mwijaku. Tumekuja kutembezwa kuangalia soko ambalo Baba Levo amelipigania kwa muda mrefu sana. Shout out sana Baba Levo, shout out sana Kevi. Unasema?
Master Kucha kimataifa.
Safi sana Masakucha. Tumeongea, tumepiga story na Mwijaku na Baba Levo wote wametembezwa, kina mama wamezungumza, wameonyesha love yao kubwa sana kwa Baba Levo pamoja na Mwijaku. Shout out, mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi, niko na Kevi Mastori. Tuanze kwenye gari baba.
Bale, huyu ndugu yangu anaitwa Ali katika mji huu wa Kigoma, mtu ambaye ndio tegemeo kubwa kwa ajili ya kufunga CCTV, mambo ya madishi madishi
Kinaitwaje?
sana Jeff Dadi.
Kinaitwaje?
Hapa ni kwa Mchaga Mwanga. Hapa ndio Uchagani. Moja kati ya ngome zangu kubwa sana wakati wa udiwani. Sasa hivi
Weka mipango.
na wewe umeona bendera ile pale.
Bendera si wazalendo ile pale bwana.
So ni eka eka. So all in all, we are good bane. Ndugu yangu tutakutana baadaye chini huko.
Haina noma pamoja.
Watakuwa.
Bado bado panaendelea.
Kidi hapa eh?
Ndugu yangu Lama ananitafuta wewe umejisema data.
Bwana Kidiama uje. Ah, wewe njoo pale, wewe unahitaji vitu. Wewe unahitaji mguu tu. Njoo Kidiama.
Utapata.